Kigamboni oye!
Tukae.
Nawashukuru. Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, Waziri wa Nchi, sio Waziri Mkuu Uwekezaji, Mheshimiwa Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Waziri wa Nishati, manaibu mawaziri mliopo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa, wilaya na hapa tulipo, wazee wetu wa jiji la Dar es Salaam kiongoza na mwenyekiti wenu Mzee Matimbwa, Mheshimiwa Dr. Assem El-Gazzar, Waziri wa Nyumba, Maendeleo ya Huduma na Maendeleo ya Mijini au Housing, Utilities and Urban Communities, Waheshimiwa wabunge mliopo wa mkoa wa Dar es Salaam kiongozwa na mbunge mwenyeji wa jimbo hili ndugu yetu ndugu Lile, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa mkiongozwa na mwenye wilaya hii Fatma Nyangasa, Mheshimiwa Bwana Ahmed Suwedi, mkurugenzi wa kiwanda cha Elsewedy Electric East African Limited and the business community from Egypt, ndugu makatibu wakuu, viongozi waandamizi wa taasisi za serikali na sekta binafsi, nimewaona hapa Property International, nimewaona wawekezaji wengine wa taasisi binafsi wapo hapa, viongozi wetu wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, ndugu zangu waandishi wa habari, wageni waalikwa wenzangu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na baraka za siku ya leo. Pili, niwakaribishe wageni wetu, marafiki na wawekezaji wetu kutoka Misri. Nafarijika kuona ni chini ya mwezi tu nilikuwa nchini Misri na nilipata fursa ya kuonana na wawekezaji wengi, miongoni mwao wapo hapa. Nazikumbuka sura ambazo nilikutana nazo kule. Karibuni sana. Waliniahidi watakuja, wamekuja. Thank you very much. I salute you. Ni furaha iliyoje kuona kuwa wametimiza ahadi yao na leo wapo hapa nasi. Nimepewa taarifa kuwa tunao hapa wawekezaji au jumla ya wageni 111 walioambatana na Mheshimiwa Dr. Assem El-Gazzar, Waziri wa Nyumba, Huduma na Maendeleo ya Mijini wa nchini Misri, na Bwana Ahmed El Suweid, kaka yangu, mkurugenzi wa kampuni ya Elsewedy Electric East African Limited. Mheshimiwa Waziri Dr. El-Gazzar, nichukue fursa hii kwa niaba yangu au kwa mimi mwenyewe binafsi na kwa niaba ya serikali na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia wewe
kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Abdel Fattah El-Sisi, Rais wa Misri, kwa
kuwezesha ujumbe huu mkubwa kuwa nasi leo. Tunashukuru kwa dhati. Ndugu wawekezaji, uwepo wenu hapa leo ni ishara ya udugu, urafiki, ubia na ushirika wa karibu wa maendeleo kwa Tanzania. Karibuni sana na asanteni sana. Kwa mwekezaji mwenyeji Bwana Elsewedy, nikushukuru sana kwa kuwa balozi mzuri wa Tanzania. Natambua ujio wa wawekezaji hawa pia unachangiwa na sifa nyingi ulizozitoa kuhusu Tanzania, nao wamevutiwa, hivyo wamefika kujionea niliyowaahidi, na niwaahidi tena kwamba hatutowaangusha, na asanteni sana kwa kuja, na Elsewedy asante sana kwa kuwaleta.
Ni imani yangu kuwa ratiba mliopangiwa itakidhi matakwa yenu na msisite kuwasiliana na ofisi yangu changamoto yoyote itakapojitokeza katika ziara yenu. Ninyi ni wageni wangu na milango yangu iko wazi. Mmekuja hapa kwa imani na ushirikiano na kuamini yale niliyowaambia nikiwa Misri. Hivyo basi nitahakikisha uwepo wenu hapa unakuwa wa furaha na unakuwa wa salama. Mabibi na mabwana, siku chache zijazo taifa letu litatimiza miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Tukisherehekea siku hii muhimu na adhimu, ni lazima pia kutafakari maazimio yetu tuliyojiwekea mwaka 1961 ya kujikomboa kiuchumi, kuondoa utegemezi wa kuagiza bidhaa kutoka nje na kuongeza uzalishaji wa ndani ili kupunguza utegemezi wa kuagiza. Uwekezaji tunaoshuhudia leo hii ni kielelezo tosha kwa tupo kwenye njia sahihi ya kuondokana na utegemezi pamoja na kujikomboa kiuchumi. Nina taarifa kwa kiwanda hiki na nimeelezwa nilipofika, ninachokifungua leo ni cha kipekee kwa kuwa ni kikubwa kuliko vyote kusini mwa jangwa la Sahara. Aidha, kiwanda hiki kitawezesha Tanzania kuuza nje bidhaa za kiteknolojia ya hali ya juu, yani high technology products, kwa kuzalisha tani 15,000 za nyaya za umeme kwa mwaka, transformer 1500 kwa mwaka na mita 100,000 za umeme, mita zile za umeme 100,000 kwa mwaka. Nusu ya bidhaa hizi zitauzwa masoko ya nje na kuongeza ujazo wa fedha za kigeni nchini. Aidha, kilichobaki kitatumika nchini na kuondoa utegemezi wa bidhaa za nje, jambo ambalo lilikuwa hatua ya pili baada ya uhuru wetu wa mwaka 1961, ambapo serikali ilikuja na mkakati mkubwa wa import substitution and export promotion ambao ulifanya kazi, lakini baada ya muda ukalegalega. Basi uzinduzi wa kiwanda hiki unathibitisha uwezo na fursa nyingi ambazo nchi yetu imejaliwa kuwa nazo na ambazo bado zinapaswa kutumika ili uchumi wetu uweze kuleta ajira kwa watu wetu na hasa vijana na kutupatia bidhaa ambazo sio lazima kuziagiza nje. Katika kuliendeleza hili, ni juzi tu nilizindua mradi mkubwa wa uzalishaji nyaya za mawasiliano, yani optic fibers, pale Mkuranga, mkoa wa Pwani, kijiji cha Mwanambaya, ambacho ni kiwanda cha 4 kwa ukubwa ndani ya Afrika, lakini cha kwanza ndani ya Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Uwekezaji ule umefanywa na mwekezaji mzawa kwa kutumia mtaji kutoka benki ya ndani ya CRDB. Hii ni hatua kubwa sana. Uwekezaji ule umeiwezesha nchi yetu kuwa nchi pekee Afrika Mashariki na Kati, kama nilivyosema, kujitosheleza kwa bidhaa hii muhimu ya optic fiber ambayo ndiyo msingi wa mapinduzi ya uchumi wa dunia ya leo, wa uchumi wa kidigitali, ambao pia ni agizo la mpango wetu wa miaka mitano awamu ya tatu au mpango wa tatu wa miaka mitano, kwamba mbali na mambo yote tutakayofanya tutaendesha uchumi wetu kidigitali, na viwanda hivi vinatuelekeza huko. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kama nilivyopata kusema katika nyakati mbalimbali kwamba serikali imedhamiria kuhakikisha biashara zinaanzishwa, zinalelewa na kukua ndani na nje ya nchi ili faida na fursa tulizo nazo zilete matunda kwa jamii yetu. Hatuna budi kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji, lakini na serikali yote kuimarisha uratibu na kuendelea kuainisha changamoto zote zinazorudisha nyuma uwekezaji na biashara na kuzitafutia ufumbuzi wa kudumu. Matatizo yaliyokuwepo mengi yao si ya uwekezaji, lakini ni yetu. Natambua katika eneo hili kuna changamoto ya barabara, na nimekuja na barabara nimeiona, na kwa sababu tunafungua Kigamboni sasa Kuwa ni eneo pia la viwanda. Umuhimu wa kwanza au kipaumbele kikubwa kitatolewa kwa Kigamboni kuhakikisha maeneo yote yana umeme, yana maji na barabara za lami. Kwa hiyo Kigamboni sasa linakuwa ni eneo maalumu ambalo wawekezaji
Kuja kama mlivyosikia, tutakuwa na Industrial City ambayo itakuwa na uwekezaji mwingi ndani yake. Sasa haki ya
haki ya hilo ni kutenda haki, kurudisha haki, kuweka miundombinu inayofaa kwa ajili ya Industrial City. Kwa hiyo ni ahadi yangu kwenu kwamba serikali sasa tutatoa mwelekeo huo kwa Kigamboni. Ndugu zangu, ni wasihi sasa wote wanaonisaidia kuanzia Mheshimiwa Waziri, wizara yako na taasisi zote, lakini hasa hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba sasa tuachane na mtindo wa kufanya kazi tuliouzoea au business as usual. Kasi yetu iendane na wingi wa wawekezaji wanaokuja, lakini na viwango vyao pia. Kama tulikuwa tumezoea wawekezaji wa dola milioni 8, milioni 9, wanaokuja ni wa madola mengi mengi, kwa na huduma zetu ziwe za madola mengi mengi vile vile. Tuendelee kujiendeleza kwenye teknolojia za kujitangaza na kuonesha fursa zilizopo nchini. Nchi yetu imejaliwa kuwa na mambo mengi ambayo dunia bado hawajayajua, na kwa hiyo uwekezaji hauji upande huu. Lakini jengine la faraja ni kwamba maradhi haya ya uviko 19 au COVID-19, upande mwingine ni mabaya, upande mwingine yametoa fursa kwa bara la Afrika sasa kufunguka zaidi. Mapinduzi ya nne ya viwanda yamefungua bara la Afrika, lakini maradhi haya yamelifungua bara la Afrika zaidi na zaidi, kwa sababu mwelekeo wa kiuchumi utabadilika na Afrika sasa itakuwa ndiyo master wa kujenga uchumi wa dunia. Kwa kudra za Mungu, Dar es Salaam, Tanzania tumewekwa pazuri, tumewekwa kama lango la kuingia Afrika yote. Kwa hiyo tutumieni hiyo fursa ya kijiografia vile inavyopaswa. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, faraja nilionayo leo na furaha yangu ni kuona kwamba wenzetu hawa wamekuja kwa wingi. Ndani yao 111 kuna wawekezaji 40 wakubwa wanaofanya kazi Afrika nzima. Nitashangaa tukiacha waondoke bila hata nusu yao kuhakikisha wanawekeza hapa. Waziri wa uwekezaji ameniambia mmoja amekubali, amesema atafutiwe, lakini asiwe mmoja. Wamekuja kutafuta fursa, fursa zipo, waonesheni. Nimeambiwa mlikuwa na kongamano jana, mtakuwa na kongamano kesho Zanzibar. Waambieni fursa zote zilizopo ili wavutike na wabaki hapa Tanzania. Wamesema, nilikutana nao pale Misri nikawaeleza, lakini wanasema kuona ni kuamini. Waonesheni, waamini ili wabaki Tanzania. Lakini nilipokutana nao, kubwa walilolilalamikia ni mambo mawili. Moja ni urasimu Tanzania, lakini la pili upatikanaji wa ardhi wanapokuja na miradi yao. Kwa hiyo waziri na watu wako nadhani mtajiweka vizuri hivyo. Kwenye urasimu mmejitahidi tahidi kupunguza, ningeomba muendelee kupunguza zaidi, kwa sababu sasa kibali cha uwekezaji kinatoka ndani ya siku nyingi tatu badala ya miezi kadhaa iliyokuwa huko nyuma. Lakini na mengine, mambo ya kodi, mambo ya sera na mambo ya kisheria tumejitahidi kurekebisha ili kuwavuta, na nataka muwaoneshe kwamba kweli tumebadilika. Niwahakikishie wageni wetu kwa serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuwekeza na kuboresha miundombinu wezeshi na rafiki ya uwekezaji kama nilivyosema mapema, barabara, viwanja vya ndege, reli na mawasiliano, nishati, maji na kadhalika. Pia tutaendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji na ufanyaji biashara kwa kuhakikisha kuwa sheria na sera zetu za biashara Zinatabirika na hazibadiliki badiliki kila mara, ili kuhakikisha tija kwenye uwekezaji wenu. Niwahakikishie usalama wa mitaji yenu na soko kwa bidhaa mtakazozalisha, ikiwemo uwepo wa rasilimali watu wenye uzoefu kwa ajili ya kutumika kwenye uwekezaji wenu. Na hapa nitoe pongezi za pekee kwa kakangu Elsewedy, Ahmed Elsewedy, kwamba hajadhamiria tu kuwekeza, lakini ameniambia katika eneo atakaloweka Industrial City ataweka chuo kitakachofundisha vijana wa Tanzania waweze kuajirika kwenye viwanda vitakavyojengwa. Na ni matumaini yangu kwamba wakati anajenga msingi wa viwanda atajenga haraka haraka chuo tupate kufundisha vijana, viwanda vitakapomalizika vijana wawe tayari kutumika kwenye maeneo hayo. Lakini hii kwa upande wetu nasi serikali, kama mnavyojua, tumefanya jitihada kubwa kujenga vocational education training na centers au institutes. Tutakwenda kuweka nguvu na kuangalia ni maeneo gani vijana wetu wafundishwe ili waweze kutumikia viwanda vinavyokuja. Lakini pamoja na halo, niliahidi kwamba tutajenga chuo kikubwa cha TEHAMA. Nataka kuambia harakati za awali ziko tayari na muda wowote ujenzi wa chuo cha TEHAMA utaanza ili vijana wetu wafundishwe mambo ya ICT na waweze kutumika vyema katika uwekezaji unaokuja. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kama ilivyosema nilipofika hapa nilionyeshwa hilo eneo, nimeambiwa mambo yote na nikamuuliza Ahmed, uko tayari lini kuanza? Akanambia kesho. Sasa mpira uko kwetu. Hiyo ni changamoto kwetu. Kama yuko tayari kuanza kesho, leo hapa tumekabidhi hati ya usajili. Lakini usajili sio peke yake, kuna mambo mengi yanafuata huko. Nataka ardhi ipatikane haraka. Najua ndugu yangu Halim na Dr. Hafidh pale, nyinyi ndio mliotoa ardhi. Najua makando kando yaliyokuwepo. Achieni, nitasimamia haki yenu. Kwa hiyo ardhi ikishapatikana, cheti kimetoka, I would like Ahmed to start the business tomorrow. Tomorrow. Nishukuru sana. Kama ilivyosema huko nyuma, ni kupitia kongani za viwanda ndipo tunaweza kupata ajira za vijana wengi. Tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tutazalisha ajira kadhaa katika kipindi cha miaka 5. Ajira zile zisingeweza kuzalishwa ndani ya serikali, ni kupitia sekta binafsi ndio tungeweza kuzalisha ajira zile. Kwa hiyo hili lililokuja na mengine yaliyopo na mengine yatakayokuja ndiyo yatakayotuzalishia ajira kwa vijana wetu. Niwaombe sana Watanzania tuungane mkono katika kuwapokea na kuwahudumia ipasavyo wawekezaji wanaokuja ili waweze kuwekeza zaidi. Safari ya wawekezaji kuja ni ndefu, bado wataendelea kuja kwa sababu bado nitaendelea kuzunguka na kuambia njoni Tanzania. Kwa nini nafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu kwanza ilani imenituma. Kama nimekubali kubeba mzigo huu wa kuongoza hii nchi, kuna mambo kadhaa yaliyoelekezwa ndani ya ilani niyatimize, na sitayatimiza kwa kukaa ofisini Dodoma au hapo wapi wanaita ni Magogoni. Sitayatimiza kwa kukaa mle ndani. Lazima nizunguke, nitoke, nikaonane na watu, niongee, niwashawishi kwa lugha nzuri waje kwetu, na nihakikishe wanapokuja mambo yamenyooka. Tunaposema moja iwe moja, tatu iwe tatu. Sio nakwenda kuambia moja wakija huku kuna sita. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo naomba wote mniunge mkono kuwakaribisha wengi zaidi watakao kuja kuwekeza katika nchi yetu ili tupate ajira, uchumi ukue, taifa listawi na maisha ya Watanzania yanawiri. Hiyo ndio kubwa linalonisukuma. Lakini la pili, unaambiwa ukiwa kiongozi una maswali ya kujibu kwa Mungu, na mimi ndiko ninako kuogopa zaidi. Kwa hiyo nafanya ninavyoweza ili nikifika huko kesho na kesho kutwa Nikiulizwa umefanya nini, niseme nimefanya hiki. Kwa weupe na usafi, nimefanya hiki. Kuliko umefanya nini, oh, manake nilisema, sikusikilizwa, nilitaka, lakini haikuwa. Nataka nijisafishie njia yangu nikirudi kwa mwenye himaya yangu mimi. Ndugu zangu, nimalizie kwa kukaribisha tena ujumbe wa wawekezaji kutoka Masri kuhudhuria katika kongamano la uwekezaji la miaka 60 ya uhuru ambalo litafanyika kesho kule Zanzibar na ambalo litaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Natarajia kuwa halitakuwa makongamano yale tuliyoyazoea, litakuwa kongamano la vitendo, na mwisho wa kongamano tutaibuka na mikataba, tutaibuka na makubaliano ya kuwekeza ndani ya Tanzania. Tusiende na kupiga tu mdomo kuoneshana ramani na nini then tukaondoka. Hawa 40 walioko hapa, very prominent business people, wakiondoka hapa kuwashika tena ni kazi. Sitaki mnipe tena hiyo kazi ya kufukuzana nao, ulikwenda hapa, hebu rudi kidogo. Nataka mwakamate wakiwa hapa. Ndugu zangu, aidha kwa wawekezaji wetu niwashukuru sana kwa kuja, sana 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 kwa kuja. As for my dear brothers from Egypt, let me wind up by saying my government remains committed to nurture and nourish the vibrant and dynamic investment relation that happily exists between Tanzania and Egypt. And to put more emphasis, let me use the famous Egyptian saying that goes by, I don't know if I'll pronounce it correctly, but I'll try hard. It says, El Hayat Asan min el Raihat, which means, I don't know, what is best is yet to come. What is best is yet to come. Yeah. So there's much to come in Tanzania. Please be with us. Kwa Waswahili wenzangu wanasema mazuri bado hayajaja, au nikitumia slogan ya Rais Mwinyi anasema yajayo yanafurahisha. Kwa bado kuna mambo yanakuja ambayo yanafurahisha. So thank you very much, my brothers from Egypt. I hope you get time to enjoy the koshari and Saidi tea, the Tanzanian way. Indeed, Tanzania is your second home. Be assured of your own and your business's safety and security. You are in Dar es Salaam, the hub of peace, so worry not at all. Welcome to Tanzania. It is now my honor and pleasure to announce the first phase of the Elsewedy Electric East African Limited project officially opened. Asanteni kwa kunisikiliza. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba wote
Tusimame. Mheshimiwa Rais ameshafungua rasmi kiwanda hiki, naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele.